Ukweli tuseme, si kwamba Wazanzibari tunabaguliwa katika ajira, lakini ziko ajira hatuzitaki wenyewe, na mimi nitatoa mfano. Leo mimi mtajitolea mwenyewe, mimi na wengine walo wengi, ukiambiwa kuna ajira hoteli ya mtoto wako wa kike ya waiters, tunasema oh, hoteli kuna vinywaji, hoteli sijui anavalishwa kiminisketi, hatuzitaki wenyewe. Anasema mtoto wangu wa kike mimi sitaki aende, wenyewe tunazikataa. Wanokuwa hao hawana mikonayo wanazichukua, wanatumia fursa hiyo, tunasema huko sisi Wazanzibari hatupewi. Jamani, ajira zipo na zinapatikana, lakini baadhi ya ajira na sisi wenyewe tunazichagua. Vikosi huku vinapotoa ajira, tunazungumza wazi, wako watu wanasema kwamba mimi mtoto wangu wa kike kwa kazi ya askari ya kuvaa combat, kabisa. Haya tuyazungumze ukweli huu. Wanakwenda watoto wa kiume wanafanya kazi, lakini utasema mtoto wangu wa kike kakaa ndani, lakini kumbe fursa wanakwenda wanaoweza kufanya, watoto wa kike wanapata combat, wanavaa, wanafanya kazi na maisha yanaendelea pale. Kwa hiyo haya tunapotaka kuyazungumza, tusitaki kuikandamiza serikali, lazima tufike time tuseme ukweli. Nimezungumza hapa swala la muungano na nimesema nilizungumze. Mimi nimewahi kukaa Kahama, nimefika Kahama katika harakati zangu za utafutaji. Nimefika Kahama kule kwenye mabonde ya mpunga, nikasema nataka kutafuta mpunga alau wa kuchukua zawadi nyumbani. Mabonde ya mpunga kule, kila duka unokwenda na bonde ya mpunga ni jamaa zetu wa Kizanzibari, wamejaa kule tele na wanafanya biashara zao bila ubaguzi wowote kwa mafanikio makubwa. Na ukimwambia mtu bwana, nimekuwekea kipande kule Cheju kalime mpunga, atakwambia wewe unanichezea, unanifanyia maskhara. Hakubali hata siku moja, kwa sababu mafanikio makubwa wanaoyapata upande huu wa Tanzania. Kwa hiyo hakuna, yani muungano umetuletea mafanikio kwa sababu tumepata jambo la kushabihiana, la kuingiliana, tunaoana, tunafanya biashara, faida mbalimbali, wao wanakuja, sisi tunakwenda. Hii ni Tanzania.